Ni mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa wanaendelea kuwasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika, Simba Sports Club dhidi ya De Agosto kutoka Angola. Kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo, unaweza kuona mashabiki wa Simba Sports Club kila mmoja akiwa na vibe na kuaminia chama lake.
Hatari, hatari.
Ukizungumza nao anakuambia kwamba anatoka jamani.
Tuna hatari sana. Tuna hatari Simba. Tuna hatari moto.
Leo tunampiga mbwa leo. Sawa, unaweza kuwasikia wana Simba nakwambia wana hatari bwana.
Ni wewe, ni wewe.
Tuko pamoja.
Baba mzima.
Mama nakwenda.
Sorry.
Naona oya oya sana.
Oya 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 oya.
Mmeamka wana Simba.
Oya, tumeamka show.
Na jambo lenu. Na jambo lenu.
Mtu hataki mtu. Anakula goli tano kwa Mkapa hapo.
Acha bwana.
Hapo ndo Lupaso. Yeye kaenda huko. Akija hapa anaumia maumia. Kapotea. Kapotea.
De Agosto wapoteana.
Kaona moto. Moto kaufuata hapa. Yeye kapotea.
Tunamuua mtu.
Anakupa mtu.
Umenielewa? Hapa leo tunamuua mtu. Yanga leo kwa ameenda kupigwa huko. Sisi tunakuja kumaliza kazi hapa.
Wana Simba wanasema hana maneno mengi leo kama vile ambavyo unaweza kuwasikia hapa.
Sauti ya radi, sauti ya radi, sauti ya radi, Baraka Mpenja, Mpenja. Leo atufurahishe leo. Nataka Mpenja atufurahishe leo Mpenja.
Mnataka mfurahishwe na Mpenja.
Na Mpenja huko marudio bado kwa Mpenja atufurahishe.
Yuko vizuri, yuko vizuri. Wamekaa.
Atufurahishe Baraka Mpenja.
Sawa, ni wana Simba hao wakiendelea kumiminika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kuja kushuhudia mchezo wa mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika, Simba Sports Club dhidi ya De Agosto kutoka kule Angola. Tunafahamu ya kwamba Simba kule Angola walishinda ushindi mnono magoli 3-1. Leo katika dimba la Benjamin Mkapa mambo yatakuwa vipi? Imani kubwa ya Watanzania wapenda soka, wana Simba wanakwambia leo katika dimba la Benjamin Mkapa hatoki mtu, machinjioni watachinjwa. Mambo vipi?
Poa dada, niambie sana.
Show kali. Naona mmejipanga oya oya nyingi nini?
Tumejipanga imara na nimekuja na huyu mshabiki wa Yanga, nampa tiketi hapa akaangalie Simba Sports Club.
Mimi namshukuru kunipa tiketi ili nje nimwangalie atavyochinjwa. Ya magoli haya. Endelea naye.
Achinjwa vipi wakati mzao kule alishinda magoli 3-1?
Wale wachezaji hawana miguu wanayo. Sio na miguu miwili.
Ndio.
Hayo ni hayo mambo ya nyuma ya Simba anacheza anafunga goli. Wewe malizana naye afu nitakwambia kitu.
Anasema nimalizane na wewe afu atakwambia kitu. Kwanza amekushukuru kwa kumpa tiketi aweze kuingia kushuhudia mtanange. Ila eti anasema kwamba mnapoteana kwa magoli 4.
Hapa kwa Mkapa. Yaani kwa Mkapa si tufungu.
Ndio maneno yake akasema mwenyewe hapa. Mimi nimekusingizia bwana mkubwa.
Uje nikwambie kitu.
Na ngoja kwanza.
Umesema kweli au nimekusingizia?
Ngoja dada, unachomuomba Mungu anakupa. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Ukaumba vitu vyote, ukamfufua Lazaro kumtumia Yesu. Mungu nakuomba leo Simba afungwe magoli 4, ashuke shirikishi, afungwe adhalilishwe kabisa siwepo. Mungu ameshanisikiza akaniotesha. Hapa leo Simba asipofungwa, munichane viwembe washabiki wa Simba.
Kazi, umesikia maombi haya?
Uje nikwambie kitu, mashabiki wa Yanga kama ndawazimu. Unajua kuna neno mwaka jana aliongea. Sisi hapa Simba Sports Club, unajua ni timu kubwa na sisi kila siku tuna target yetu turudi na kombe la klabu bingwa hapa. Kwa hiyo tuna focus hii. Hii hapa sio tunatoboa, tunachukua ile bilioni 1 hii kama na ule puuzi tunarudi nayo hapa. Hao hapa wanaenda kule, ujue mpaka sasa hivi hana la kusema. Wanapigwa goli 3, warudi hapa, waende shirikisho, wataenda pale Msimbazi Center.
Yaani Sudan wanapigwa.
Wanapigwa goli 3.
Yaani Yanga anaenda kupigwa kule Sudan.
Nitafute na nitakupa namba yangu ya simu.
Mbona wamejipanga na wako vizuri?
Nani?
Yanga wako vizuri.
Yanga.
Mwambie.
Wana wachezaji wazuri.
Wachezaji gani mzuri au kina Aziza?
Wako vizuri, si wote wale jamani.
Au kina Aziza?
Aziza gani jamani?
Si Aziza, kina Molisa sijui.
Ngoja kwanza, ngoja.
Wewe mchezaji kabisa ukamwita Aziza hivi wewe kuna nini? Hamna kitu au si au Molisa eti.
Ngoja kwanza basi.
Si mchezaji huyo nani? Au ni
Wanaupiga mwingi na wao wanaingia hatua ya makundi wanaingia.
mwandishi wa habari? Yanga ikishinda naomba unitafute.
Ngoja. Wana Yanga popote mnaponiona hapa nilipo. Yanga tumecheza timu 48, hatujapoteza kasoro ya kirafiki ya Yanga Day. Narudia tena. Yanga napindua meza.
Meza hivi.
Yanga napindua meza Sudani. Dada, subiri kwanza. Kikosi cha Yanga hiki.
Wanasema kule kuna mikeka na mazulia tu, hamna meza.
Hayo ni maneno ya Simba. Simba wana hasira, hawajachukua kikombe cha kimataifa cha nani cha ligi ndani. Washabiki wa Simba mpaka leo hawako vizuri. Dada, napindua meza. Mimi napindua meza, mimi natamba. Mimi bingwa kwanza, ngoja nikwambie. Subiri.
Bingwa ni bia, bingwa ni bia.
Subiri kwanza. Namuulizeni swali huyu. Namuulizeni swali. Simba kama Simba. Simba kama Simba. Utalijibu hilo swali. Aziz Ki mchezaji sio mchezaji?
Sio mchezaji.
Sio mchezaji.
Mcheza ngoma.
Yule ni mcheza ngoma.
Mwangalia Aziz Ki wa Mimosa na Ziki huyu.
Na
Mwangalia Aziz Ki wa Mimosa na Ziki huyu.
Tofauti wao ni upi?
Tofauti wao. Yule Azikiwa Sekimosa alikuwa mchezaji. Huyo sasa hivi huyu mchezaji ni Galasa.
Kwa nini sasa hivi
Ni Galasa hamna kitu. Toka aje hapa hana assist hata moja.
Nini kimempunguza uwezo?
Timu alioenda hamna wa kumpa vitu, hamna. Lakini kule kule na wenzake wanampa pasi, goli. Kama magoli alifunga sisi Simba kule kwao, magoli mazuri. Ametengeneza magoli mazuri. Na magoli hajabahatisha.
Amebahatisha magoli matatu. Dada, nikwambia kitu. Tukiangalia mchezo uliochezwa na Simba juzi, kabahatisha kufunga magoli haya matatu, lakini hawa jamaa nao
3-1 kabahatisha basi.
Simba zikafunga magoli matatu. Huyu mtu sana kuja hapa. Huyu mwanajeshi anakuja hapa. Simba ukitoka, mimi dada nakwambia hivi, kama dawa za mitishamba zinafufua maiti, sisi mimi ndo mchawi wa Simba. Simba lazima afe kwanza, naomba ishuke daraja kabisa, naomba hata jina libadilishwe, aitwe jina lingine.
Aitwe nani?
Sipendi mimi. Na naongea la mwisho.
Umesikia? Umesikia dada? Ikishinda Yanga ikishinda, mimi namba 300,000.
Kuna 300,000 zenu zako za kwako zake yeye.
Nishamwahidi nitakupa 50,000 na
Dada.
Ulimpa? Alikupa 50,000?
Mimi kazi yangu kaniajiri huyu. Huyu ni bosi wangu namuendeshea daladala. Kasema leo Yanga akishinda niendeshe.
Baba nani unaitwa vile?
Mimi naitwa Baba Labiat.
Baba Labiat, kumbe wewe unaendesha daladala.
Mimi naendesha daladala ya huyu bosi wangu.
Sasa Baba Labiat anaendesha daladala. Inakwenda wapi baba?
Mimi daladala inatoka Mabibo inakwenda Kariakoo ya huyu. Kasema siku 20 Yanga akifungwa niendeshe bure. Sasa naendesha bure sasa na milioni 3. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, ukaumba vitu vyote, ukalipa aliyosema ndevu, ukaumba bahari, kila kitu. Naomba Simba ishuke daraja leo, ifungwe, ishuke shirikishi, isiwepo kabisa, kwisha.
Mbona nyinyi mnakimbia kwenye kuomba Mungu tu? Chezeni mpira uwanjani. Mbona mnakimbia kwenye kuomba toka juzi na kaza ni kuomba usiku kucha. Ekeni mpira.
Wanaomba nini?
Kwa Mungu. Kuna Mungu hapa? Kuna mpira mna Mungu. Mawili unaweza kaumia bahati mbaya tu, ndio kama bahati mbaya. Lakini kwa Mungu kwenye mpira mna Mungu. Kila siku nyinyi.
Wewe unavyoona kwenye makundi utaingia. Kwenye makundi unaingia wewe? Achana ya nyuma.
Dada.
Unafungwa hapa.
Mguu mmoja. Mimi nishaingia pale mguu mmoja. Bado huu hapa tu. Na hapa Lupaso hatoki mtu Lupaso Nini?
hapa. Unakufa. Unakufa. Hapa tunatetema tu kule Sudan.
Hamna mahela humo. Hamna mahela humo.
Nini?
Hamna humo.
Nini?
Hamna humo.
Unachinjwa.
Kuna mahela humo. Kuna mahela humo.
Kwisha.
Kuna mahela humo. Unapiga kuna mahela humo. Humo kuna makomando tu. Humo kuna makomando tu. Humo ni makomando tu basi. Na wanaweza kunyunyiza basi. Hamna komando huko. Hamna komando humo.
Narudia tena. Hili swali narudia tena. Na kila siku naliongelea. Wana Simba mjue kuwa mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto. Ndio sasa kikosi chenu chote. Tunakuweka, tunaweka, unafungwa.
Hivyo Yanga kuanzia yo Aziza, Joyce, sijui mwana sijui Joyce, huyo maele wako, wachezaji karibu watano. Amfikia hana uwezo wa Clatous Chama. Hakuna uwezo yaani Yanga watano wa sita. Hakuna mfikia Clatous Chama.
Nani?
Sawa bwana, ni wana Simba wanapokutana hapo Simba na Yanga, mambo yanakuwa yako hivyo. Ni utani wa jadi ambao unaendelea kama hapa ambavyo unaweza kuona hapo, shabiki wa Simba lakini pia shabiki wa Yanga naye hayuko nyuma, kaja kushuhudia mtanange wa tani wa jadi wakienda kumenyana na De Agosto kutoka kule Angola, mchezo wa mkondo wa pili ligi ya mabingwa Afrika, Simba Sports Club dhidi ya De Agosto. Wakati wako nyumbani nani wanafanya hivyo?
Amina Juma.
Unaitwa Amina Juma. Mambo vipi?
Safi tu.
Naona unanyunyiza, nani huyo?
Moja hiyo. Haina ubaya hiyo.
Sako huyo.
Safi.
Haya, ni saluti zinaendelea hapo. Wana saluti hizo unampigia nani?
Ah, huyu bwana MP Moses Phiri. Yaani hapa Phiri leo lazima afanye mambo yake. Yaani hajawahi kufanya makosa. Kila game lazima atupie. Kwanza nampa pongeza Magadiola mnene, Pepo mnene, Juma Mgunda. Namwombea kwa Mungu afanye makubwa sana katika hii nchi ya Tanzania. Aendelee kufanya vizuri hata Simba anapoendelea kuitumia afanye mazuri zaidi zaidi ya hapa yani. Ila huko utopolo waliko wajiangalie Atoboe wapi?
Yaani kwamba Yanga atoboi kule? Anatoboa yuko vizuri.
Kama atoboa kwenye mkate sawa.
Kama anafanyaje?
Kama anatoboa poa sawa.
Mbona pua jamani?
Maana tunajua wale wachezaji wetu. Kama atatoboa pua.
Atoboe pua vipi jamani?
Sasa wewe unasema atatoboa nini?
Sasa anashinda.
Ashinde, amshinde nani?
Mbona asifunge Al Hilal?
Kwa hivi, kuna anapigwa mtu tatu na kisha pigwa. Na kama kitokea akatoa hata sare.
Nye vipi? Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi.
Kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.